Hospitali hii wanahudumia vizuri sana. Kwa kweli nimeona ajabu. Yaani mpaka Mama Joyce ameweza kukaa mwenyewe kitako kabisa. Alikuwa hawezi kuinuka, hawezi kuangalia, alikuwa amelala tu, yani amezimia tu. I say, yani Mungu amsaidie apone jamani. Ila bado kumbukumbu hana. Hawezi kuongea. Sijui itakuwaje watoto wake jamani.
Ni kweli, lakini kwa maelezo ya awali ya daktari nilisikia leo anaweza wakamruhusu akatolewa arudi nyumbani. Sasa sijajua kama leo watakuwa wamefanya uamuzi gani. Ngoja tusubiri daktari tusikie vile atakavyotueleza.
He, kwa hiyo alikuwa ameamua wamruhusu arudi nyumbani? Ah, sasa itakuwaje jamani? Kama hana kumbukumbu na bado hajapona vizuri. Ah, mbona itakuwa kazi kubwa sana. Watoto wake ni wadogo bado. Nani atakuwa akiwahudumia? Yule mtoto wake wa kike Joyce anasoma darasa la sita na yeye anahitaji kuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya mitihani yake ya darasa la saba. Ee, Mungu amsaidie jamani. Na huyu mama hawana ndugu yeyote zaidi ya hao watoto wao wawili tu.
Ya, ni kwa sababu gharama za kumweka hapa hospitali zinazidi kuwa kubwa na hakuna dalili ya kuwepo kwa mtu mwingine wa kuweza kuzilipa. Kile kiasi kidogo ambacho tumekitoa kwa ajili ya matibabu yake na wakati wa kukaa hapa imeonekana kwamba hakitatosheleza kuendelea kumweka hapa hospitali. Hela zaidi inahitajika. Kwa hivyo wakaona ni bora wamruhusu arudi nyumbani akaendelee kujiuguza akiwa nyumbani, na nesi amejitolea atakuwa anakwenda kumtembelea mara kwa mara ili kuona vile jinsi atakavyokuwa akiendelea. Tutaomba Mungu pia amsaidie katika kipindi chote na kumbukumbu zake zirudi.
Ila hata hivyo umewasaidia sana. Kwani wewe ni ndugu yao au?
Hapana, mimi ni rafiki tu wa Baba Joyce, huyu ambaye amefariki. Tulikuwa tukifanya kazi pamoja na kwa kipindi kirefu tulikuwa ni marafiki tangu tulipokuwa shuleni. Kwa hivyo ndio maana niliona mbona sijamuona rafiki yangu katika msiba wangu, kitu ambacho ni ajabu sana. Ndio maana nikapitiliza moja kwa moja nyumbani kwake kwenda kumwangalia, yawezekana atakuwa na tatizo lolote, kwa sababu sio kawaida yake. Mambo mengi na matatizo mengi tunayoyapata katika maisha tumekuwa tukishirikiana pamoja. Ndio maana nikaona kwa kutokumuona lazima kutakuwa kuna tatizo.
Ha, maskini. Kwa hivyo kumbe wewe ndio uliyefiwa na mke wako na walikuwa wanakuja kwenye msiba wa mke wako. Ah, pole sana jamani, pole sana.
Asante sana. Kazi ya Mungu haina makosa, yote tumemwachia Mungu. Habari yako daktari?
Salama kabisa, karibu.
Asante. Samahani, tumekuja kwa ajili ya kumwangalia Mama Joyce, mgonjwa wetu tuliyemwacha jana.
Aha, basi kama nilivyoeleza jana, daktari tayari ameshampa ruhusa na ameruhusiwa. Sasa hivi mnaweza tu kumchukua mrudi naye nyumbani, na matibabu ataendelea kupewa akiwa nyumbani. Lolote litakalotokea, basi mtatuarifu kwa haraka.
Sawa kabisa daktari, tunaahidi tutakuwa makini katika hilo.
Sawa, basi ngoja nifanye utaratibu muweze kumchukua.
Sawa daktari.
Mama Joyce, najua unanisikia. Watoto wako Joyce na John wamekwenda shuleni. Kwa hivyo kaa hapa nikuandalie chakula, halafu tutakwenda kuoga.
Mrs. Ngonyani, basi acha mimi niende nyumbani mara moja, kwa sababu kuna mambo ambayo na mimi nahitaji niyaweke sawa. Kwa hivyo wewe endelea kumwangalia mgonjwa na nitarudi tena kesho.
Sawa baba, hata sisi tunashukuru sana kwa msaada uliotupa. Usafiri pia umetusaidia kutupeleka na kuturudisha kwa gari yako. Tungesumbuka labda, lakini Mungu akubariki katika hilo. Basi mimi nitaendelea kumsaidia, lakini pia mtoto wake Joyce atakapokuja, basi atanisaidia pia.
Mama, jinsi siku zinavyozidi kwenda, watu wameacha kuja kukutazama. Na sasa chakula ndani kimekwisha. Si hakuna tena chakula ambacho naweza nikakupikia. Mimi ninaona niache kwenda shule. Acha niende nikatafute chakula huko nje niombe watu. Au nianze kupika maandazi nipate pesa za kukutunza mama. Maana naona hali inazidi kuwa ngumu. Sina jinsi ya kufanya na wewe bado unaumwa. Nakupenda sana mama. Mdogo wangu John amekwenda shule. Akirudi nitajua jinsi ya kumsaidia.
Siku moja Mama Joyce aliamka akiwa anaumwa sana, na kwa kuwa Joyce hakuwa na pesa za kutosha kumpeleka mama yake hospitali, aliendelea kumuuguza nyumbani na hatimaye Mama Joyce alifariki dunia. Na baada ya kufariki dunia, watoto Joyce na John walibaki katika nyumba hiyo wakiendelea kuishi maisha ya tabu na dhiki. Na mwishowe mama mwenye nyumba aliwafukuza kabisa. Watoto hao waliendelea kurandaranda huku na huko wakikosa mahali pa kuishi na chakula. Na huo ukawa ni mwisho wa simulizi hii.
Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Karibu katika video nyingine mpya inayofuata. Na ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, ni mara yako ya kwanza kuangalia, ninakuomba bonyeza hapo katika simu yako sehemu ilipoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ama taarifa pindi video mpya itakapokuwa imeletwa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.